Isaya 10:27 anasema tena, itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Kwa hiyo neno la Mungu linatuonyesha kwamba kuna mzigo ulio nao. Unapokuwa na mzigo uliokulemea, unapokuwa na nira iliyokufunga shingoni, Mungu anasema upako una uwezo wa kuiharibu kwa sababu ya mafuta yale ya upako wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo katika maisha yako inawezekana mzigo ulio nao na nira ulio nao unalalamika tu, huelewi kwamba unayo mamlaka, huelewi kwamba unao uwezo, huelewi kwamba una upako wa kimungu ambao unaweza ukaondoa mateso hayo. Napenda ufahamu kabisa kwamba sio vizuri kuendelea kutegemea upako uonekane madhabahuni tu. Kuna watu wanafikiri upako uko madhabahuni tu kwenye mimbari, kwamba mtumishi wa Mungu ana upako pale mbele. Tunataka upako utembee mpaka nyumbani. Upako hauchagui eneo. Upako unaweza kutembea mpaka ofisini, mpaka sokoni, mpaka shambani. Ni wewe tu unaotoa mipaka kwamba upako wako uwe wa kuhubiri Injili, na ndio maana shamba lako halina upako, na ndio maana biashara yako haina upako, kwa sababu pia hujaipa nafasi ile kazi uione kama ni ya Mungu. Lazima uone kwamba kazi zote na shughuli zote ni za Mungu, na huu ni muda wa Mungu sasa, huu ni muda wa kumtafakari Mungu, na ukishafanya hivyo lazima ukutane na baraka za Mungu au upendeleo wa Mungu au kibali cha Mungu katika maisha yako.